Mtazamaji, asilimia 54 ya Wakenya wanaofahamu kuhusu mswada wa fedha wa 2024 ilhali asilimia 46 pekee hawana ufahamu wake. Haya ni kwa mujibu wa utafiti wa hivi punde uliofanywa na kampuni ya utafiti ya Infotrak. Utafiti huo unaonyesha idadi kubwa ya wanaume wanafahamu mswada huo ikilinganishwa na wanawake, huku asilimia 60 ya watu wazima wenye umri wa miaka kati ya 46 na 55 wakisemekana kuwa na ufahamu zaidi wa mswada wa fedha, ishara kwamba umri una jukumu muhimu katika kiwango cha ufahamu. Na kama anavyoripoti Alice Diana, Wakenya zaidi wanaendelea kupoteza imani na serikali ya Rais William Ruto kulingana na utafiti huo wa Infotrak uliotolewa hii leo.
Huku mjadala wa mswada wa sheria ya fedha mwaka 2024 ukiendelea nchini, ripoti mpya ya kampuni ya utafiti ya Infotrak imefichua kuwa asilimia 54 ya Wakenya wanaofahamu mswada huo, huku asilimia 46 wakiwa hawaujui. Kulingana na utafiti huo, asilimia 3 ya Wakenya wanaunga mkono kuanzishwa kwa ushuru wa mkate, huku asilimia 37 wakipinga. Asilimia 4 ya waliohojiwa pia walisema wanaunga mkono ongezeko la ushuru wa asilimia 16 kwenye huduma za kifedha na bima na bidhaa kwenye miamala ya fedha kwa njia ya simu, huku asilimia 36 walipinga. Matokeo ya utafiti huo pia yalibaini kuwa asilimia 8 ya Wakenya wanaunga mkono kuanzishwa kwa asilimia 2.5 ya ushuru wa magari ya thamani ya gari inayopaswa kukusanywa na bima, huku asilimia 31 wakisema hawaungi mkono hatua hiyo. Wakati huo huo, asilimia 63 ya Wakenya wanaamini kuwa Kenya inaelekea katika mwelekeo usiofaa. Ni asilimia 19 tu ya Wakenya wanaodhani kuwa nchi iko katika njia sahihi. Katika ripoti hiyo ya utafiti iliyotolewa Alhamisi hii, Nairobi iliongoza kwa idadi ya watu wanaoamini kuwa nchi haiendi katika mwelekeo sahihi kwa asilimia 74. Wakazi wa eneo la Mashariki walishika nafasi ya pili kwa asilimia 69, wakifuatiwa na Nyanza kwa asilimia 68, Magharibi kwa asilimia 64 na Kati kwa asilimia 63. Ripoti hiyo ilifichua kuwa Wakenya wana wasiwasi kuhusu masuala matatu muhimu: gharama kubwa ya maisha, ukosefu wa ajira na hali ya usafiri, miundombinu na barabara. Kura hiyo ya maoni iliyohusisha Wakenya 1700 ilifanyika kati ya tarehe 23 na 29 mwezi Mei mwaka huu. Alice Diana, Dira ya Hope TV.